Nikiwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Lupaso aka Estadio di Mkapa Stadium, nimepata fursa ya kula ubwabwa mgawani, lakini nikasema sio mbaya. Baada ya kumaliza kula, ngoja nizungumze na mhusika hapa, namna gani ambavyo wamenufaika siku ya leo, siku ya mtanange mkubwa kama huu wa National Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club. Sister, mambo vipi kwanza?
Poa.
Uko poa?
Niko poa alhamdulillah.
Ubwabwa wako kwanza mtamu bwana.
Mashallah, asante.
Tuambie leo bei nimeona kama zimechamka kidogo kwa sababu ubwabwa nilikuwa sijazoea. Tukija hapa mara nyingi siku za Simba na Yanga, sijui Simba na Azam Sports, sijui Simba na nani, tutakuta ubwabwa hata 1500, 2000. Leo nimeona bei umenipiga kweli kweli. Kwa nini kwanza umepandisha bei siku ya leo? Na juisi pia.
Kutokana na changamoto za manunuzi tuliofanya, material tulivyopata, bei ndo zimechangamka hivyo, na kama unavyoona, japokuwa si sana kama tulivyozoea, kama kipindi kile ya, nini ile Simba Day. Kidogo ile ilichangamka, lakini leo labda kutokana na sio tuseme, labda kutokana na siku za kazi.
Sawa.
Kidogo biashara imekuwa kidogo si nzuri sana.
Sawa, tuambie pengine leo umenufaikaje kulingana na watu ambao wamefika hapa katika uwanja wa Mkapa? Kuna namna ambavyo umenufaika namna moja au nyingine?
Siwezi kujua kwa sababu bado sijakaa chini kupiga mahesabu. Si unajua biashara mchana jioni mahesabu.
Lakini wateja, si kuna namna ambavyo unaona wateja wanachangamka, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka.
Kidogo alhamdulillah. Kuliko sio yani kidogo ila si sana kama siku nyingine. Yani leo ni kidogo.
Kidogo wakati watu walitarajia labda pengine leo ndio itakuwa kubwa kwa sababu watu wamekuja wa nje, wamekuja watu wa pembeni, wamekuja watu wengine wengine labda kama.
Ni kweli, yani kila mtu alitarajia kwamba siku ya leo hii itakuwa imesimama imenyooka, lakini imekuwa tofauti na tulivyotarajia.
Oh, mambo yameenda tofauti na ambavyo mlitarajia. Mlitarajia watakuwa wengi lakini imekuwa ni kawaida.
Mambo yameenda tofauti na tulivyotarajia.
Sasa kama wafanyabiashara mlivyokaa mkawa mnawazawaza kama wewe ulivyokuwa unahisi sababu imekuwa ni nini sasa?
Sababu ni siku ya kazi. Sababu ni siku ya kazi.
Kwa siku ya kazi wengine mngepiga.
Isingekuwa siku ya kazi, yani hapa usingeona mtu eneo hili.
Sawa bwana, shabiki wa mnyama au wa nani? Hem, tuambie kwanza shabiki wa nani? Maana kila mmoja hapa Tanzania ana timu yake.
Kiukweli jamani, mimi bendera fata upepo. Mi bwanangu akiwa Simba, mimi naenda Simba. Nikipata bwana wa Yanga naenda Yanga.
Muda huu kuna bwana wapi?
Kwa sasa hivi
Sasa kuna wapi? Sema usimuogope, mtu ambie sasa umepata bwana ambaye ni wa wapi?
Sasa hivi wa Yanga.
Mtazamaji unajisikilizia mwenyewe na unajionea. Kwa hiyo saizi upo Yanga.
Sasa hivi niko Yanga.
Siku kama ya leo namna ambavyo unaona watu wanashangilia, wanafurahia, kwa wewe hauna furaha kabisa kwa sababu mtu wako ni wa Yanga.
Mimi kama nilivyokuambia bendera fata upepo. Kwa
Na mpenzi wako ambaye ndio bwana wako pia alikwambiaje ukiwa unakuja sasa kwamba sitaki ushoboke wala nini, hakukwambia maneno hivyo?
nani yeye?
Hajasema.
Hanaga hizo mambo.
Alikuacha tunataka wewe kushangilia.
Hanaga hizo mambo.
Nataka basi.
Wasimba wanisame.
Ndio. Na saizi mimi natamani kujua saizi sasa una mood gani, una furaha kwa sababu Simba anaenda kupata ushindi, labda unamwombea Simba ashinde au ndo unaungana na mpenzi wako kwamba sasa kwa kuwa mimi ni Yanga vitajijua, wakitaka wafungwe mpote na mpote.
Kiukweli kwa mechi kama ya leo tunaenda kiuzalendo. Hatuwezi kushangilia eti afungwe Simba ili hali kwamba wanacheza na wageni. Hiyo itakuwa ni utumwa. Kwa leo tunafanya uzalendo wa nchi. Tunaishangilia Simba, tunaiombea Simba ishinde ili mradi tupate itusapoti katika nchi yetu.
Hivi uoni baadaye kama unaweza kuwa shida ukishangilia sana hawezi akakuwekea noma akiona kwa nini ushangilie Simba nini anaweza.
Hapana. Hapana.
Sawa bwana, kwa kumalizia kabisa niambie ni moment gani ama tukio gani ambalo lishawahi kutokea ukiwa wewe na mpenzi wako akiwa na timu fulani, utahitaja timu hapa, mlipoingia katika uwanja, kitu gani ambacho ulikifurahia, lakini pia kitu gani ambacho hakikuwa sawa siku hiyo?
Yaani labda sio sijakuelewa.
Yaani tuambie ni mechi gani ambayo uliingia humo ndani ukiwa na mtu wako sasa, tukio ambalo ulikutana nalo pengine zuri au baya ambalo mpaka saizi waga huwezi kulisahau.
Kiukweli hapana, kwa sababu mara nyingi huwaga sipendeleagi mimi kwenda uwanjani. Sisemi uongo.
Kwa wale watu ambao mnaangalia zetu kwenye TV kifungwa sawa.
Yaani kiukweli mimi kama nilivyokuambia bendera fata upepo, mimi si mshabiki sana wa mipira. Alafu mimi mtu wa kwa mara nyingi huwa nakuaga kazi.
Anakuwa huku hivyo.
Tarajia mpenzi wako akihamia Kitayosa na nili Kitayosa utakuwa huko, akiwa Azam utahamia huko huko na
Nitakuwa huko. Mimi ni bendera fata upepo.
kienda Mashujaa humo.
Nipo.
Hata kitokea mchezaji napo. Yeye mchezaji maana hamiami. Mchezaji akacheza hapa akaenda nje kama vile Mayele, ndio kama mpenzi wako akaenda ashaondoka ingekuwaje?
Basi, yani na mimi namfuata hivyo hivyo alivyoenda.
Bwana, sisi tunakushukuru sana. Jina lako bwana wakufahamu?
Mimi naitwa Johari.
Johari. Na umefanana naye kweli, umefanana na Johari kweli kweli.
Kweli?
Sio umefanana na Johari.
Basi mimi nitakuwa pacha wake.
Haya bwana, asante. Haya. Imeisha hiyo.